Ni kutoka kwa Joyce Emmanuel. Alikuwa anasumbuliwa na kifua, sasa amepokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada ya kipindi cha ushuhuda, nayo hii ni ibada. Usiishie tu kusikiliza. Tafakari yale mahitaji yako, tafakari yale matatizo kule nyumbani, kule kwenye familia, na Mungu utana Mungu afanye kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu dada Joyce. Kifua kimepona sasa hivi.
Ndio
Kimepona kabisa.
kabisa.
Hebu niambie, kifua kilianza kukusumbua muda gani na ulipata shida gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi ninashuhudia kwa Mungu aliyonitendea, mambo makuu aliyonitendea. Mimi nimesumbuliwa na kifua tangia utoto, kifua cha asma. Nahisi wama mkisikia kifua cha asma kinapobana, kinambana mtu kweli kweli.
Amen.
Nimebanwa na kifua cha asma tangia nikiwa mtoto mpaka sasa hivi na miaka 30 kikiwa kinanisumbua. Nimelazwa St. Elizabeth mara mbili nikipumulia oxygen, lakini nilivyosikia uwepo wa Mungu kuja hapa nimepona kabisa kabisa. Sasa hivi hata dawa situmii.
Dada Joyce, umesema umepona kifua kabisa. Kifua kilikuwa kinakusumbua mpaka kinakupelekea unawekewa oxygen.
Ndio.
Si kawaida kwa mtu fua kama hivyo kusema amepona kabisa. Hebu tuambie mtumishi amefanyaje mpaka huu uponyaji na Mungu akakupa upendeleo wa uponyaji wa moja kwa moja, uwekewi tena oxygen na uko sawa na unaendelea na shughuli zako. Hebu tuambie.
Kiukweli mimi ninasema nimepona kwa sababu mimi nilikuwa yani imefikia stage natembea na dawa masaa 24.
Amen.
Yaani chochote nitakachokigusa mimi ninatumia dawa ndio nifanye kazi. Lakini nilikutana na rafiki yangu tukawa tunazungumzia habari ya Mungu hivyo hivyo. Ila mwenyewe akaniambia twende kanisani. Nikamwambia kanisa wapi wewe unanisumbua akili? Akaniambia kanisani kuna mahali nimepelekwa na bwana wangu kanisani, twende. Nikamwambia ala hata sikubisha, nikamwambia Jumapili tutaenda. Nilikuja hapa siku ya Jumapili nikakaa kwenye kiti kule, nabii alinionekania kiukweli. Aliniambia nina sehemu kama ubavuni nimeungua. Nikamwambia mimi sijaungua, ila hata kunishika wala kunisogelea, ila nilianguka. Nakumbuka nilienda nyumbani, nilisema na testi, nafanya testi yangu, sintagusa dawa kwa sababu nilikuwa nikilala ikifika saa 8 usiku ndio kinanibana. Nikasema naweka testi, nililala mpaka asubuhi bila kugusa dawa.
Amen. Kwa hiyo unahakikishia kwamba umepona na umefanya testi kumjaribu Mungu, Mungu wa madhabahu, Mungu wa mtumishi Baraka, kwamba ngoja niache hizi dawa ni testi. Je, ulikuwa unategemea sana kifua kitabana, lakini na ulilala.
Ndio haikubana mpaka asubuhi, mpaka asubuhi.
Hebu tuambie, kuna ambaye hapa sasa hivi anaumwa na kifua kama hiyo asthma, ana allergy, ana magonjwa au familia yake unakuta inapita kwenye magonjwa, unamwambia nini kuhusu maneno ya kinabii?
Akiingia madhabahuni hapa atazamie kupokea uponyaji.
Atazamie kupokea uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante da Joyce, asante kwa ajili ya ushuhuda mkubwa wa uponyaji. Ushuhuda mwingine ni kutoka kwa Emmanuel Augusto. Huu pia ni uponyaji. Alikuwa anaumwa tumbo kwa kupitia maji na chumvi na sasa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Niona kwamba uponyaji unaopita hapa ni uponyaji kwa kupitia chumvi na maji. Jinsi gani maji na chumvi yanavyomponyesha mtu, mtu anapona kabisa. Tumemwona huyu dada anasema kwamba amepona kifua, haumwi tena kifua cha asthma. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kaka kwa ajili ya ushuhuda.
Amina.
Karibu. Kwa kupitia chumvi. Hebu tuambie ya maji na chumvi, na Uliyatumiaje mpaka akakusababisha upate uponyaji wa tumbo?
Kwanza shalom kanisa. Mi kwanza nishukuru, mara ya kwanza nilishuhudia habari ya mtoto wangu ambaye naye aliponea kwenye madhabahu haya, na ushuhuda wa pili ni huu wa kwangu ambaye na mimi nilikuwa na tatizo la tumbo la muda mrefu, lakini Alhamisi ya juzi nadhani kwa waliokuwepo tulikanyaga chumvi hapa na wengine tulishiriki, lakini mimi nilipewa maji na chumvi na mtumishi.
Amen. Amen. Ndio.
Kwa kweli ile tatizo la tumbo nilokuwa nayo nilikuwa najisikia vibaya, najisikia vizuri sasa.
Kwa hiyo tumbo limepona kabisa.
Nimepona kabisa na nasikia raha sana.
Amen. Na unasema uponyaji ulikuwa umepita kwa mtoto, mtoto naye amepona kabisa.
Amen. Kabisa.
Ni kwenye haya haya madhabahu kwa kutumia maji na chumvi, wote mmepona.
Kwenye haya haya madhabahu ya hapa ndio tumepona.
Asante. Unamwambia nini yule ambaye haamini kuhusu habari ya maji na chumvi?
Mi nasema watu waamini kwamba Mungu yupo, kwa sababu hata mimi nilikuwa siamini, lakini kwa sasa pamoja na familia yangu tunamtukuza Mungu.
Amen. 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 Asante sana.